Katika sehemu nyingi na hali nyingi ambazo Uislamu umetuhimiza tuchunge hisia za wengine, miongoni mwa sehemu na hali hizo, la yuqimu arrajulu arrajula min majlisihi. Tukiwa kwenye vikao vyetu tumekaa, asije Muislamu akaja kwenye kikao akamtoa akamwenua Muislamu mwenzake, thumma jalasa au thumma yajlisu fihi, kisha yeye ndiye akae. Hilo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yule aliyeondolewa kwenye kikao wakati yeye ametangulia kukaa, itakwenda kumhuzunisha, litamtia roho mbaya, litamtia chuki. Awe yule aliyekuja atakayekuwa, awe ni mkubwa, awe ni mtu aliye na cheo, aliye na madaraka yoyote ile, labda mwenyewe ajitolee kuondoka, ampishe yule aliyekuja. Hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuchunga hisia za ndugu zetu katika Uislamu. Idha jaa ahadakum khadimuhu bita'amihi, mmoja wenu akiletewa chakula na mfanyikazi wake, fa in lam yujlishu ma'ahu fi ta'ami, basi kama hawezi kumwambia yule mfanyikazi aliyekuja na kile chakula, kaa nami hapa tule pamoja hiki chakula, basi ala alaqali falyut'imhu aklatan au aklataini au luqmatan au luqmatain, asikose kumlisha yule mfanyikazi chakula kimoja au viwili au tonge moja au mbili. Fa innahu waliya dhalika waliya harrahu wa ilaja, kwa sababu yule mfanyikazi ndiye aliyesimamia kile chakula, joto lake, moshi wake, kupika kwake, mpaka akakutengezea. Sasa amekuletea mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ili hisia za yule mfanyikazi ziwe ni nzuri, zinabaki nzuri. Nabii Yusuf alayhi salam tunamfahamu, baada ya yote yaliyofanywa na nduguze, walipokuja kumtambua kwamba huyo ndio Nabii Yusuf alayhi salam na madaraka alionayo, aliwaambia waqad ahsana bi, Allah azza wa jalla ndiye ambaye amenifanyia mimi wema na uzuri. Idh akhrajani minas sijni, kunitoa mimi jela. Ndugu zake wako hapo mbele yake. Hakuwaambia waqad ahsana bi idh akhrajani minal jubbi wasijni, aliponitoa kwenye kisima na kwenye na jelani. Alitaja jela peke yake, ile story ya kisima kama ambaye haikuweko, ili asiwakumbushe ndugu zake madhambi na kosa waliomfanyia, litawagusa. Hakusema Yusuf alayhi salam, sasa hii ni fursa, ngoja niwapatilize hawa kwa yale walionifanyia. Nyinyi mwakumbuka mlinitia kwenye kisima, mlitaka kuniua. Uislamu umetuhimiza tuchunge hisia za wengine. Kisha akawaambia wajaa bikum min albadwi, na Allah azza wa jalla ndiye ambaye amewaleteni nyinyi kutoka badu. Badu ni badia, kinyume cha mji, na ndugu zake hawatoki kwenye badu peke yake, ndugu zake wanatoka katika shida na njaa. Hakuwaambia Allah azza wa jalla amewaleta njia yote ile kutoka kwenye njaa na shida, ndio mkaja hapa. Akamaliza kwa kusema min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kwamba shaitani ameingia kati baina yangu na ndugu zangu. Hakusema baada ya shaitani kuwashawishi ndugu zangu. Na mwenye tabia ya kuchunga hisia ya ndugu yake Muislam, basi huyo ametekeleza na ameingia katika sehemu kubwa ya kufuata mwenendo na sera na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.